Masuala ya mawasiliano na teknolojia ya habari katika kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanywa au taasisi au kampuni zinazofanya shughuli za mawasiliano zinafuata taratibu, sheria na misingi ambayo imewekwa katika utekelezaji wa majukumu ambayo yanahusiana na mawasiliano. Sasa katika mazungumzo yetu huko nyuma na wenzetu wa TCRA tukaja tukagundua kwamba kuna changamoto kubwa ya ufahamu wa swala zima la matumizi ya masafa. Matumizi ya masafa ambayo yanatumika katika swala zima la mawasiliano. Kwa upande mmoja kuna mawasiliano ya simu pamoja na mawasiliano ya teknolojia ya habari. Ikiwa wao kama ndio wasimamizi, tukaona ipo haja uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kupata taaluma ambayo inahusiana na masuala ya masafa, taratibu zake, sheria zake, kanuni na mambo ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo dhamira ya kikao chetu cha leo hichi hapa cha siku moja kubwa, wenzetu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania watatoa elimu kwa uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi juu ya mawasiliano, juu ya matumizi ya masafa.
Sasa hii rasilimali masafa, tumeona hii elimu ni vizuri sasa ikapatikana kwa wizara, kwa sababu waliomba pia tuwapatie elimu hiyo, na ukizingatia kwamba wizara ya uchukuzi, hii wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inasimamia sekta ya mawasiliano, na mambo ya mawasiliano ni mambo ya muungano. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri management ikajua sasa masafa ni nini, hiyo masafa inapatikanaje, ili kwa pamoja tuweze kwenda kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta uchumi wa bluu katika Zanzibar yetu.
Wengi huwa tunatumia mawasiliano kwa njia mbalimbali, lakini kwenye haya mawasiliano pale ambapo yanahusisha mawasiliano ambayo hayatumii waya, tunaita wireless, maana yake kuna rasilimali inaitwa masafa ama radio frequency spectrum inatumika kuwezesha hayo mawasiliano. Sasa moja jukumu la msingi ni kuhakikisha kwamba rasilimali hii inasimamiwa ipasavyo, rasilimali hii inapangwa, rasilimali hii inagawiwa kwa vyombo vya mawasiliano vinavyohusika, lakini pia rasilimali hii inafuatiliwa kwa karibu kwamba inatumika ipasavyo. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika kutimiza jukumu lake, tunashughulika na kufuatilia ukuaji wa sekta ya mawasiliano, na kama ambavyo itakuwa inafahamika kwamba ukuaji wa sekta ya mawasiliano, hasa hasa mawasiliano ya simu, utangazaji, rasilimali masafa imekuwa ni nyenzo muhimu kuwezesha sekta hii za mawasiliano kuweza kukua.
Hivyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo hasa katika masuala ya masafa. Haya masafa ndiyo yanayobeba mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ukweli semina imenipa faraja kubwa na ina matumaini makubwa sana, na nimepata kujua jinsi gani mawasiliano yanavyofanya kazi katika Tanzania, na naomba kwamba wahusika wa haya mawasiliano, mfano kama kampuni binafsi ambazo zinashirikiana na TCRA katika kufanya haya mawasiliano, basi wazidi kuboresha mawasiliano, kwa sababu sasa hivi mawasiliano ndo kila kitu duniani. Bila mawasiliano huwezi ukafanya kitu chochote.